Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Tuzo kutoka kwa Dulla Makabila, moja kati ya wasanii wa Singeli wenye drama nyingi kweli kweli, lakini pia tumefurahi, tumeambiwa ni rafiki yake wa karibu sana bwana Gladness Kifaluka hapa na tuko naye. Wakati tunamalizia malizia, Gladness, kwanza hichi kilichotokea kwenye video ya Dulla kimetokea kwa sababu ni rafiki yako ama msanii mwingine wa Singeli akitamani kufanya na wewe inawezekana?
Mi kama alivyosema Ten White, mi nafanya kila kitu. Wewe leta tuongee, tumekubaliana fresh, tunafanya.
Kwa hiyo hamna noma, milango iko wazi, sio expensive,
Mimi si hata aje wa reggae, hata aje wa hip hop bro.
unaondoka.
Wewe tuondoke twende wa kazi.
Watu wanaweza wakaogopa, wanasema hapa sasa, hapa jamani, hii fedha ya kumaccommodate Gladness itawezekana kweli?
Sasa si ndio wewe unafanya kazi, ina maana ukisha unafanya kazi sasa ukaona kwamba hapa akae fulani. Kwa sababu kazi yangu mimi sio kuwa vixen. Mimi ninafanya pale unapoona kitu chako kinanihitaji mimi kama mwigizaji.
Yeah.
Sasa kwa hiyo nitakuja tutaongea. Sidhani kama tutaweza kushindwana.
Hakuna kinachoshindikana eh?
Hatuwezi kushindwana.
Sawa, mimi natamani wakati tunaenda kumaliza maliza hapa nijue ndoto yako kubwa ambayo unatamani kuitimiza siku moja kwenye maisha yako kabla hujatangulia mbele za haki.
Mwenyezi Mungu asante, ni kubwa sana na siwezi kuisema ila mtaiona. Mashasema ni ndoto yangu bro. Ni ndoto yangu.
Si unaweza ukaota kwa sauti?
Wapi? Wanga wamejaa kuta hizi hapa zenyewe zina madirisha na masikio. Mimi sio mtu wa kusema sema sana vitu vyangu. Kwa hiyo na ndoto kubwa, Mwenyezi Mungu anipe afya njema, maisha marefu na watu ambao walionizunguka, wanaonisupport kila siku, wanaonisema hapa umezingua, hapa umekosea, badilika, hapa you are doing, wale wanaonichana, najua waendelee kuni hivyo hivyo kunikazia, hapo umezingua, ume nini, wananitengeneza.
Yeah.
Mtu ambaye usiyotaka kuambiwa ukweli, sidhani kama unaweza kukua, na mimi napenda kuambiwa ukweli. Kwa hiyo waendelee kunipush, ndoto yangu itaonekana na nitaisema.
Okay, siku moja tutegemee tukuone ukiimba, maana umeniambia kuimba pia ilikuwa ni sehemu ya
Ngoja nitaongea na dada Fau.
kwa maana ya Nandy. Yeye ndo unaongea naye kama collab au unaongea naye kama manager?
Kolabo.
Maana sijajua kuna mahusiano gani kati ya wewe kuimba na Nandy. Yeye ndo anatakiwa kuruhusu au?
Mara mwisho akaniambia si uimbe singeli.
Na kweli.
Akaniambia hebu imba singeli bwana. Nikamwambia samahani, tuheshimiane, na nilikuwa nakuheshimu sana. Nilimwambia nilikuwa nakuheshimu sana. Unaniambia mimi niimbe singeli? Imba singeli ndugu yangu. Nikamwambia subiri. Kuimba pia ni kitu ambacho kinahitaji uinvest muda. Kwa sasa hivi muda mwingi na invest ni kuna kazi zangu mpya zinazokuja, kama unaona kuna Mama's Club. Nina reality show ya Mom's Club Tanzania wa mama nini na iko huko Showmax. Kwa kazi nina project kubwa kubwa, na sasa hivi kitu ambacho kinatumia muda wangu ni watoto wangu. Kumbuka mimi ni mama wa watoto wawili.
Ya, hongera sana.
Mama wa watoto wawili, mtoto wangu wa kwanza ana miaka 2, wa pili ana mwaka 1.
Ya.
Kwa hiyo bado wadogo, they need me. Kwa hiyo sitaki kuongeza kitu kingine ambacho kitataka mimi ni invest muda wangu mwingi kukijua. Hivi vitu vingine ninavyovijua ina maana nakuwa na jazia jazia. Kwa hiyo kuimba hapana.
Bana, muda wetu umekuwa mdogo sana, hautoshi. Gladness, naamini tutapata tena wasaa mwingine kwa ajili ya kupiga story nyingi zaidi. Na inawezekana ukaja ukiwa kama tayari msanii una ngoma lako liko pale, ili tuje kulishambulia hapa kwa pamoja.
Kwenye kuimba hapana.
Na nitafurahi ukiimba Singeli.
Wasanii wa singeli wamejaa bwana. Au hawana nguvu nije niwachangamshe?
Unaongeza ushindani. Unawaamsha amsha.
Bwana, kila siku zikitokea tuzo wanapokea singeli wa kiume. Tuzo singeli wa kiume.
Ya kweli.
Singeli wa kike wako wapi?
Hebu tufikirie.
Wewe ndo tuambie, wewe mtangazaji unawajua wasanii.
Tufikirie wewe ndo mimi sasa ndo nakushawishi wewe.
Mi comedian babangu, tafuteni wanawake singeli mko wapi? Wapushi hii ni singeli bwana.
Bwana, tulikuwa na Gladness Kifaluka, hapa ni Singeli Countdown Top 10 au vibana. Tumezitazama video 9 na bonus track maana yake ni 10. Tunaisubiri ngoma namba 1 ambayo ngoma namba 1 kwa mara ya kwanza ameenda kwa Misso Misondo, yuko na Mabantu, ngoma inaitwa We DJ. Wakati tunamaliza, asante kwa wote ambao mmeshiriki na sisi. Cholo, bwana mwanangu kwenye masuala ya picha, Medi pia umetisha sana, TX Kimoka huko juu umetisha, lakini Zai na wadau wote ambao mmeshiriki hapa.
Kwenye Singeli Countdown leo umetisha. Mimi nimevalishwa na Robiwan Fashion, maduka yangu hapo Dar es Salaam, Kinondoni studio pale, unaweza ukaenda ukajimwaga usiwe. Tunafunga na ngoma ya Misso Misondo yuko na Mabantu mpaka wiki ijayo tena.
Majina naitwa Helena, nimetokea Mbezi Beach Africana. Ni mshindi wa zawadi kutoka Robi One Fashion. Nilisikiliza kipindi cha Funga Mtaa. Wapenzi wasikilizaji wa EFM na wasii, msikilize kipindi cha Funga Mtaa na Genge, mtajipatia zawadi kutoka hapa Robi One Fashion, kona ya Mwananyamala.
Oi, mimi ni wa Kenyaji Samio Love, balozi wa maduka Robiwan Fashion. Nipo hapa kwenye maduka Robiwan Fashion. Kilichonileta hapa ni kuja kukuhabarisha wewe tu ambao unanitazama sasa hivi kwamba ukija kwenye maduka Robiwan Fashion unapata kile ambacho unachohitaji. Kuna nguo za aina zote, watoto wakubwa zinapatikana hapa, lakini kubwa zaidi hiki ambacho unaniona nacho sijaja nacho kwa urembo, yani popote ulipo Dar es Salaam hii ama Tanzania hii unaweza ukaletewa mpaka hapo ulipo. Ingia kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, Instagram ni @RobiOneFashion au vibana. Ukiingia pale ukichagua nguo unayotaka unaletewa mpaka ulipo. Chombo iko hapa. Lakini pia ukisikiza vipindi vya EFM Genge pamoja na Funga Mtaa na ukitazama Singeli Countdown TVE au sio bwana, una nafasi ya kushinda kama ambavyo leo dada yangu huyu ameshinda na amekuja kwenye maduka ya Robiwan Fashion kupendeza. Oya, the house of fashion ni Robiwan Fashion.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.